Jina lake kamili ni Boniface Kienze ambaye ameingia katika fani ya uselemara zaidi ya miaka 20 iliyopita huku akiwa na changamoto ya kuona. Alianza kutengeneza samani za ndani kama meza, vibao vya kukunia nazi, dressing table, makochi na kadhalika akiwa shule ya msingi ambapo ndipo alipopata msukumo mkubwa.
Fundi seremala ni kipaji changu kwa sababu niliupenda tangu nikiwa shule ya msingi. Huko shule ya msingi kulikuwa na karakana ya ufundi. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia kwenye vipindi vya darasa kujifunza hata muda ambao sio wa vipindi.
Ni kawaida kuona fundi ama mbunifu akibuni kitu kwa kuchora na baadaye kukileta katika uhalisia. Je, ni vipi Boniface anaweza kubuni samani zake na kuwa za tofauti na kivutio kama zile ambazo zimezoeleka?
Mimi ninafikiria tu kwamba nikifanya hivi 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 basi kitatokea kitu ninachokihitaji, kwa sababu ninakuwa najua kuna furniture mbalimbali, lakini mimi nafikiria kutengeneza tofauti ya furniture ambazo zipo ili kuleta muonekano tofauti.
Kulifanya jambo hili ukizingatia kuwa hawezi kuona bali ni kuhisi tu, amekuwa akikumbana na changamoto nyingi kama vile kutokuaminiwa na wale wanaomuona kwa mara ya kwanza, kadhalika na upatikanaji wa malighafi ambazo hupatikana mbali na karakana yake.
Changamoto nyingine ni katika jamii yetu tunayoishi, kuna wengine wanakuwa hawaniamini labda kutokana na ulemavu wangu. Mwingine anaona kwamba labda akinipa kazi atanisumbua. Mwingine anaona labda akinipa kazi nitamharibia, au mwingine anaona nitamcheleweshea.
Katika kuzitafuta fursa, haijalishi una changamoto gani ama kikwazo, muhimu ni kuziangalia fursa. Haya ni maneno ya Boniface.
Wasirudi nyuma vijana kwa kuona kwamba labda kutokana na ulemavu wao hawawezi kufanya kitu chochote. Mimi ningewaomba watafute fursa ya kuweza kujiendeleza.